Karibuni tena katika kipengele chetu cha exponential equation. Hichi ni kipengele cha mwisho cha mada yetu ya exponent. Kwa hiyo hii inaitwa exponential equation. Exponential equation, kuna kitu kinaitwa equation. Kaanza na hichi kitu equation, tukasema what is an equation? Unaambiwa an equation is an algebraic expression connected with equal sign. Yani equation ni algebra expression ambayo ina connectiwa na alama sawasawa. Je, algebraic expression inakuwa ni mfano x plus y. Hii ikikaa hivi inakuwa ni algebraic expression, lakini ukitia mfano sawasawa na 1 hapo inabadilika inakuwa ni algebraic equation. Kwa hiyo hiyo ndio nini equation. Kwa hiyo equation lazima iwe na alama sawasawa. Kwa hiyo ukisema what is an exponential equation, unaambiwa an exponential equation are the equation which involve exponent. Hii exponential equation ni equation ambayo zina involve exponent. Kwa vile ina involve exponent, ndio maana ukaziita exponential equation. Kwa hiyo example of exponential equation inaweza kuwa mfano x to exponent m plus 1 sawa na x to exponent y. Alafu mfano mwingine inaweza kuwa y to exponent z sawa na m to exponent z. Hii inakuwa ni example of nini? Exponential, example of exponential equation. Kwa hiyo ila kwenye ufanyaji wake huku unatumia sheria mbili, sheria ambazo au kanuni unaweza sema mbili. Lazima hali kuna vitu either exponent au base ziwe sawa. Una sheria ya kwanza inasema equal base equal base equal base equating the exponent. Ikiwa base zao sawa, basi unailinganisha exponent. O lazima ziwe exponent ziwe sawa, alafu ulinganishe nini? Ulinganishe base zao. Kwa hiyo hapo utakuwa unatumia sheria mbili, either equal base, equal base kama hii utatumia equal base, equal base una equating their exponent, au utatumia equal exponent, exponent zao zipo sawa hapa z na huku z, alafu una equating their base, alafu unalinganisha base zao. Hii unatumia ikiwa unaambiwa utafute base, ikiwa unknown moja ni base. Hii utatumia ikiwa exponent yako ndo nini unknown. Kwa hiyo kwa kufahamu vizuri, tuendelee kufanya mfano. Kwa mfano hapa example 1, example 1, hii example 1. Katika example 1 tunaambiwa find the value of n in each of the following equation. Ikianza kitoto cha kwanza nasema 2 to exponent n plus 1 is equal to 16 na b sawasawa na 4n sawasawa na 16. Solution, kishaanza solution, tachukua kitoto a is equal kitoto a 2n 2 to exponent n plus 1 sawasawa na 16. Kwa hiyo 2 to exponent n plus 1 sawasawa na 16. Kwa hiyo 60 hapa una, kwa hiyo 2 to exponent n plus 1 sawasawa na 64 na huko 2 to exponent n plus 1 sawasawa na 64. Kwa hiyo 64 hii ipo katika form of number. Kwa hiyo tuibadilishe tupeleke form of power form or exponential form. Kwa hiyo ila uzingatie, ukienda kuipeleka kwenye exponential form lazima base iwe sawa, kwa sababu hapa tunatafuta nini? Exponent. Kwa hiyo ukiwa unatafuta exponent lazima ujitafute, ujitumie logan equal base equating the exponent. Kwa hiyo hii base hii 64 fanya hali yoyote iwe katika base 2. Kwa hiyo utachukua kwenye kubadilisha, utachukua 64 divided by 2 pale inamaliza. Kwa hiyo 2 to exponent n plus 1 sawa sawa na 2 to exponent 6. Kwa hiyo 2 to exponent 6 ni sawa sawa na 64. Kwa hiyo hapa tunaona kuwa base zetu ziko nini? Zipo sawa. Kwa hiyo hapa natumia ile sheria unaandika equal base Equating the exponent. Kwa hiyo hapo utapata n plus 1 is equal to 6. Kwa hiyo n sawa sawa na collecting like term together. Kwa hiyo huyu nambari atapata nambari mwenzake, kwa 6 minus 1, kwa n is equal to 5. Kwa hiyo the value of n is equal to 5. Kwa hiyo huo ndio utakuwa ni mwisho wa mfano wa kwanza, lakini katika kitoto b ambayo nasema 4 to exponent n sawa sawa na 16. Kwa hiyo hapa tunakuja nao hivi hivi, tunatafuta nini hapa? Tunatafuta exponent. Kwa hiyo tunatafuta exponent 16, tunatakiwa tuibadilishe tuipeleke katika power form, exponent form. Kwa hiyo kwenye kupeleka exponent form lazima base zifanane. Kwa hiyo lazima base kuifanane, utachukua base ya huyu umgawe kwa huyu hapa mpaka amalize. Kwa hiyo 16 4 4. Kwa hiyo 4 to exponent n ni sasa na 4 to exponent 2. Kwa hiyo 4 to exponent 2 ni sasa kabisa na kuandika 16. Kwa hiyo hapa ishakuwa hivyo, utatumia ile equal base equating the exponent. Kwa n is equal to 2. Kwa hiyo therefore the value of n is equal to 2. Ikiwa tunaendelea na mfano wetu wa pili wa exponential equation, huu about to find the value of x in each of the following equation. Tafuta value of x katika equation hizi hapo mbili. Katika Roman 1 nasema 1 out of the 3 to exponent x is equal to 81 to Roman 1. Sasa Roman 1 inakuwa 1 out of the 3 to exponent x is equal to 81 to exponent negative 1, na Roman 2 inasema 3 to exponent x plus 1 is equal to 1 out of 27. For solution unaanza na Roman 1, 1 out of 3 to exponent x is equal 81 to exponent negative 1. Kwa hiyo hapa kwanza tunavyojua, kama tunavyojua 81 hii ni ina negative. Kwa hiyo kule tunajua unatumia law of nini? Law of negative sign. Kwa hiyo ukiwa negative exponent unatakiwa ufanyaje? Unafanya reciprocal. Ikiwa reciprocal itabadilika hali ya negative itakuwa hali ya positive. Kwa where 81 to exponent negative 1 is equal to 1 out of 81. Kwa hiyo 1 out of 3 to exponent x is sawa 1 out of 81. Baada ya hapo sisi tunatakiwa tutafute nini? Exponent. Kwa hiyo ikiwa tunatafuta exponent lazima tutumie equal basing equating the exponent. Lazima base zao zinini ziwe zimefanana, alafu tuzilinganishe exponent zao. Lakini huku exponent yetu number 1 za zote za juu zimefanana, base ya chini huku denominator zetu hazijafanana. Kwa hiyo tutafanya hizi denominator zifanane, hali ya kuwa tufanye base hii na base hii nini zifanane. Kwa hiyo huku ni base 3, kwa hiyo tutaibadilisha 81 tutaipeleka kwenye power form ambayo base yake itakuwa nini? Base 3. Kwa hiyo tutachukua 81 tutaenda ku divide by 3. Kwa 81 zipo tatu ngapi? Na katika 8 na 2, katika 21 itakuwa zipo kwenye 81 itakuwa zipo 27, katika 27 zipo 9, kwenye 9 zipo 3, kwenye 3 na 1. Kwa hiyo itakuwa ni 1 out of 3 to exponent x is equal 1 out of 3 to exponent. Hapa tunazihesabu zitakuwa tatu zetu ngapi? 1 2 3 4 to exponent 4. Kwa hiyo tunajua hii ni kabisa 1 out of 3 to exponent x ni sawa sawa 1 out of 3 to exponent 4. Baada ya hapo utaziona base zao zimefanana, utatumia ile equal base equating Their exponent. Kwa hiyo ikiwa leo tutakiwa tutumia hiyo, kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo hapo itakuwa x is equal to 4. Kwa hiyo the value of x sawa sana 4. Kwa hiyo hiyo ndo answer yetu. Ikiwa tunaendelea na mfano wetu wa pili katika Roman 2, Roman 2 ambayo anasema 3 to exponent x plus 1 is equal to 1 over 27. Haya, sasa hivi pia tunatafuta nini? Exponent. Kwa hiyo ikiwa unatafuta exponent unatakiwa base ziwe nini? Base ziwe sawa. Kwa hiyo huku ni 3 lakini huku ni 3 to exponent x plus 1 lakini huku ni 1 out of 27. Sasa natakiwa hii kwanza tuibadilishe na hii iwe katika hali hii, yani hali ziwe zimefanana. Ikiwa fraction basi moja ubadilishe upeleke fraction, au ikiwa namba, yani iwe zimefanana. Kwa hiyo huyu tumbadilisha fraction hadi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tunajua 1 out of 27 ni sawa sana 27, lakini 27 ya hali ya huku imetoka zake positive, itakuwa kwa nini negative? Kwa hiyo itakuwa negative 1, negative 1. Kwa itakuwa x tatu x plus 1 is equal to 27 minus 1. Baada ya hapo tunajua kuwa tunatakiwa tutafute nini? Exponent. Kwa hiyo exponent base zao ziwe sawa. Kwa hiyo hii 27 base itakuwa sawa na base hiyo, yani base 3. Kwa hiyo itakuwa tuibadilishe hii 27 tupeleke kwenye base 3. Kwa hiyo tutachukua 27 tutaenda ku divided by 3. 9 3 3 1. Kwa hiyo 3 to exponent x plus 1 is equal to 3 to exponent 3 to exponent 3 minus 1. Kwa hiyo hii 3 to exponent 3 ni 27 na negative 1 negative 1 hapa. Kwa hiyo hapo tunakuja 3 to exponent x plus 1 is equal to, hapa utatumia law yetu, law ya power ya single power. Kwa hiyo hizi zime raised, kwa hiyo uta nini? Uta multiply 3 to exponent negative 1. Kwa hiyo 3 to exponent x plus 1 ni sawa sawa na 3 to exponent negative 1 negative 3. Kwa hiyo answer itakuwa hivyo. Kwa hiyo hii ni nini? Itakuwa tuna apply sheria hapa. Tunatumia sheria gani? Equal base equating the exponent. X plus 1 is equal to negative 3. Kwa hiyo huwa atakuja hivi, itakuwa x is equal to negative 3 negative 1. Kwa x is equal to negative 4. Kwa hiyo hii ndo value yetu ya x, ila